Nafikiri tumeeleweka mpaka dakika hii.
Swali lingine anasema assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ni Abu Hudhaifi huyu anasema nikipatikana Donge, mimi nataka kujua ni ipi hukumu ya mwanamke mwenye kupanda daladala akiwa kajisitiri vizuri au hakujisitiri ila akakaa siti moja na mwanaume ambaye si maharimu wake, au ikiwa amesimama huku akigusana na wanaume?
Naam, hili kama tulilijibu katika vipindi, lakini haidhuru kwa sababu ni mambo ambayo yapo tunaendelea nayo. Hata yakija mara zote tutajibu ili kuwakumbusha Waislamu.
Ndio.
Hapa kuna matendo mawili. Kuna tendo la huyu mwanamke ambaye alipanda hii daladala, unaona hana stara ya kisheria. Na stara ya kisheria kwa mwanamke ni kujifunika mwili mzima.
Ndio.
Unaona Ukiwepo na uso na viganja vya mkono, kwa kauli iliyokuwa yenye nguvu ya wanachuoni.
Ndio. Ndio.
Mwanamke atakiwa avae nguo ya stara, ajifunike, tena yenye sifa za kisheria.
Naam.
Sifa za kisheria yenyewe hiyo nguo isiwe inaonya ndani ya kiwiliwili, isiwe nyembamba ya kubana kiwiliwili kiasi cha kuonyesha umbile lake, iwe pana. Halafu vile vile isiwe na mapambo ndani yake, unaona?
Ndio. Naam.
Na vile vile iwe isiwe wenye kuigwa kutoka kwa makafiri. Hili haliko kwenye daladala tu, hata katika maisha yako unaoishi mwanamke unatakiwa ujistiri, sio kwenye daladala tu, popote pale.
Naam.
Kwa hiyo hili ni dhambi ambayo ni kosa ambalo linafanyika popote, isipokuwa hata likiingia kwenye daladala haina tofauti na wewe kutembea katika hali kama hiyo.
Ndio.
Hapa moja ambalo ndo analigusa, na hili pia halihusu daladala tu, huwa kwenda kukaa kiti kimoja na mwanamume ajnabi au kusimama kama Dar es Salaam mara nyingi madaladala haya au mwendo kasi, unaona wana mikanda juu wanaishika huko, mbele yako kasimama mwanamke.
Au mwendo kasi. Ndio.
Tena angalau mwanamke awe na stara, hana stara, halafu pengine na makalio makubwa, watu wanapenda vitu hivi, unaona ndio mtu unamkuta sasa, hapo ndio mifadhaiko inapatikana.
Kabisa.
Anabembea kabisa.
Sasa mwanamke mwenye stara yuradhi akae angojee basi ambalo litampa stara katika kuipanda, kulikoni kuingia sehemu ya mbanano.
Naam. Ndio, ndio.
Kwa nini? Kwa sababu ikhtilat kisheria imekatazwa.
Ndio.
Unaona, kuchanganyika wanaume na wanawake imekatazwa. Hata kwenye madaris hizi sheria ya Kiislamu wanawake wanatakiwa, kama hapana budi kuna ufinyu wa eneo, angalau wanawake wabaki nyuma katika darasa. Lakini tendo la kuchanganya kama ilivyo kwenye mashule ya serikali, deski hili hapa mwana kike huyu na mwana wa kiume huyu, tena angalau hilo deski liwe kila mmoja ajitegemea.
Ndio.
Kuna haya madeski ambayo wanakaa
Watu watatu
Wawili wawili au watatu.
pamoja watu watatu. Sasa watatu wenyewe angalau kuwe na waalimu na heshima zao na dini kwamba hili deski hili kaeni wanaume, lakini nakwenda Halima yuko hapa, Abdallah yuko hapa, unaona, na hapa napo panaisha wamekaa.
au wawili.
Kama hawa watoto ni wadogo sawa, lakini sasa wameshafikia umri wa bulugh. Siku hizi watoto wakishafika darasa la 5 tayari utaona tayari washatimka.
Ndio. Ndio.
Unaona? Kwa hiyo mambo haya ndiyo ambayo yanaiharibu jamii, kuishi maisha ya ovyo ambayo sasa sisi tunapata mateso katika dunia hii kwa sababu ya hizi tabia ambazo zimepomoa maadili kwa ujumla. Kwa hiyo Allah Allah, tunawanasihi wenye mabasi, wenye madaladala, wawe wanafanya biashara ya kuchunga kumridhisha Mola wao.
Ndio.
Isiwe kwamba mimi shauri yao bwana, mimi nataka hela tu. Ushaeka konda, yeye hana habari yote.
Naam.
Maana angalau weke konda ambaye ana dini yake. Wewe dada kaa hapa.
Ndio.
Kaa na mwanamke mwenzio. Wewe mwanamme, hebu mpishe, huyu ni mtu mzima mzee. Katika dini tuheshimu hawa watu wazima. Unaona? Lakini hamna hivyo.
Hakuna
Muhimu yule konda kazi yake atafuta pesa, no.
pesa tu.
Anakwambia mtu mzima hapangwi.
Kabisa. Kwa hiyo hii imechangia kwa kiasi kikubwa sana.
Ndio.
Kuna baadhi ya nchi alhamdulillah tumeishi Saudia, mashallah, yale mabasi ambayo wanaita Sabtco, mabasi ya daladala zao zile, Unaona, mabasi ambayo kampuni za serikali wameweka kitengo kizima kwa ajili ya kina mama.
Ndio. Naam.
Kuna mlango wao wanapita.
Ndio.
Unaona, na huku kuna wanaume. Kwa hiyo kuna stara kwa kiasi kubwa kweli. Basi ni moja, wameingia ijtamau walakin lam yakhtalitu, lakini hawakuchanganyika.
Ndio. Naam.
Kwa hiyo hili twalikariri mara nyingine kwamba ni haramu, halifai hata kama tunaishi nalo. Unaona, wajibu wetu sisi kama vile nilivyosema, mfano nchi hii imekuwa kama watu wametumbukia kwenye shimo la mavi.
Ndio. Ndio.
Wewe unavyotakiwa ufanye juhudi ya kujitoa,
Ndio.
Ndio.
sio kuendelea kuogelea mle ndani ya mavi ukaramba.
Nimeingia bahati mbaya.
Unaona? Sasa wewe utakuwa hata wewe anayetaka kupita kukuokoa, kama mko wawili, kuna mmoja anahangaika kutaka kupanda na mmoja anaramba, atamwokoa nani hapa?
Yule anahangaika.
Yule mwenye kuji. Kwa hiyo tuyachukulie haya mbele ya Mola wetu kwamba kuna wengine wayafanya wanalazimika kwa sababu ya ulimwengu unavyokwenda, lakini kuna wengine wayafurahi kiasi.
Ndio.
Yaani mtu atafuta daladala lilojaa, akiangalia kuna mijisichana chungu, hapa wacha nipande. Pengine hata nia ya kwenda mahala aende.
Hana.
Aenda hapa mpaka Kariakoo mpaka hapo Buguruni basi. Maadamu kaona mijitoto imesimama mle ajifanya. Unaona?
Anaitwa dunga dunga.
Kwa hiyo naam. Nafikiri tumelijibu hili swali vizuri.
Asante, shukran sana. Swali letu lingine nasema, swali langu ni nini hukumu ya mke